Sema, je, inafaa kuswali sunna baada ya swala ya alfajiri? Baada ya swala alfajiri, kwa yule ambaye amepitwa na rakaa mbili za alfajiri, basi ataswali baadaye, ataswali baada. Kadhalika swala zile ambazo zina asbabu kama wanavyozisema. Je, mnyama yeyote ambaye, wallahu aalam, mnyama yeyote ambaye ni halali kuliwa akiwa na ujauzito anafaa kuchinjwa? Mimi sijaona mani, wallahu aalam, kwa sababu zimekuja katika maandiko ya wanawachuoni vile vile, dhakatu aljanini dhakatu ummi, kile kichinjo kilichochinjwa yule mnyama aliyoko tumboni ni kichinjo cha mama yake, yani mama yake vile alivyochinjwa naye tayari amekuwa halali kuliwa, kuonyesha kwamba yafaa kuchinja mnyama aliyekuwa na ujauzito na kile kilichokuwa tumboni pia ni halali kuliwa. Wallahu a'lam. Lakini hivyo ndivyo nilivyozungumza. Nadhani kuna nasi katika ile hadithi. Maandiko mengine ni midogo sana.